Tuelekee sasa jijini Mbeya ambapo daraja la Mto Lupa lililopo wilaya ya Chunya mkoani Mbeya limefunguliwa baada ya kukamilika kwa ukarabati. Daraja hilo lilifungwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila kwa kipindi cha wiki 2 baada ya kuharibika kutokana na kupitiwa na malori yaliyozidisha uzito. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Mbeya.
Ni daraja la Mto Lupa lililoharibika baada ya kupitisha gari lililokuwa limebeba mzigo mkubwa, hatua ambayo imepelekea kufungwa kwa njia hiyo kutokana na kujaa kwa Mto Lupa kulikosababisha kifo cha mtu mmoja. Mkuu wa wilaya ya Chunya Mhandisi Mary Prisca Mahundi akiongozana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Chunya amewataka watumiaji wa daraja hilo kuwa waaminifu kwa kupitisha magari yenye uzito chini ya tani 10.
Kama hili liliweza kuteketea, so likely pale pia pafanyeje, patokee hilo hilo. Sasa si vizuri tukasubiri majanga. Yaani kama inawezekana, tafuteni tu structure kama hiyo, supportini pale kwa namna yoyote ili kuongezea uhakika. Tusiweke kwa ile elimu tu ya kwenye vitabu alafu itakuja kutuletea shida. Yaani tukiangalia hali ya halisi mwaka 32 na leo, si ndio? Ndio maana hii huku imefanya nini? Hapa ilivunjika ya kwanza, wakarekebisha, ikaja kuvunjika zaidi, si ndio? Sasa tumeimarisha hapa. Leo tunasema tani 10 zipite, lakini tunasema kwa dharura hata zaidi, si ndio? Tutakuja kuongea mengine pale. Sasa kabla hatujaongea mengine, bora tukashauriana mapema pale. Mimi ushauri wangu pale, wekeni kitu kisapoti.
Mhandisi Magesa Mwita ni kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Mbeya, anazungumzia matengenezo ya daraja hilo.
Daraja hili kwa jinsi lilivyo sasa hivi ni imara kwa kupita magari ambayo yasiyozidi tani 10 kwa wakati wote. Lakini kwa jinsi lilivyo ni kwamba hata kwa dharura, inapotokea kwa dharura, bado magari yenye uzito zaidi ya hiyo yanaweza yakapita, lakini tusinge recommend kwamba iwe ni frequent kwa magari hayo yanayozidi tani 10. Magari hayo ya mikubwa ya mizigo na maana yataendelea kutumia kule vented drift,
kwa sababu unaona ile structure na hii structure almost zitaisha mwezi huu. Sana sana itabakia kuna structure mbili ziko hapa katikati ambazo zitakuwa ni design hii ambazo mpaka maji yapungue.
Baadhi ya wananchi wamezungumzia furaha yao ya kufunguliwa kwa daraja hilo.
Kwa kweli kupitia hilo hapo sote tunashukuru daraja hili hapa limeisha, shughuli zetu zitaendelea tu vizuri, lakini akatoa tumeshaokoa.
Kwanza nipende nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuja kutufungulia daraja letu hili, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana kuweza kusafiri kwenda Chunya wilayani pale kufanya shughuli zetu za kimaendeleo, pia hata kuwasafirisha wagonjwa walikuwa wanapata shida sana
sana. Mpaka na mwenyewe gari ile pale imepata pale matatizo, ni kwamba mpaka sasa hivi imeingia maji hapa. Nafikiri wakati wa kutoka Kongorosi kurudi tena huku nafikiri nitapita vizuri.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.
Kutoka Mbeya na sasa ni mkoani Kigoma. Wakazi wa kijiji cha Mwayaya, kata ya Mwayaya, wilayani Buhigwe mkoani Kigoma wapo katika hatua za mwisho kuanza ujenzi wa kituo cha afya katika kijiji chao ili kusogeza huduma za afya karibu na jamii. Wakazi hao wamemweleza mkuu wa wilaya ya Buhigwe Kanali Michael Ngayalina kuwa tayari wamekamilisha ufyatuaji wa tofali zaidi ya 200,000 na ukusanyaji wa mawe. Mwandishi wetu Egidius Audax ana taarifa zaidi.
Katika maeneo mengi vitu kama hivi hufanywa na serikali, wahisani na hata wanasiasa. Lakini hapa katika kijiji cha Mwayaya vifaa hivi maalumu kwa ajili ya afya vimetokana nguvu za wananchi.
Wameleta vitu, unaweza kusema ni vitu vichache, lakini vitu vya maana sana. Kitanda kimoja cha kuzalishia pamoja na vitanda viwili kwa ajili ya kupumzisha kina mama kabla na baada ya kujifungua, pamoja na mzani wa watoto pamoja na skrini. Ni vitu ambavyo vimeleta hamasa kubwa na vimeongeza mchango mkubwa sana. Zahanati ilikuwa na kitanda kimoja cha kina mama kujifungulia. Kwa hiyo kupata kitanda kingine tena cha kisasa ni mchango na ni mfano mkubwa sana wa kuigwa.
Wanasema hatua hii imekuja baada ya kubaini mapungufu kwenye zahanati yao hii ya Mwayaya ambayo tayari wameiweka katika mpango wao kuijenga ili kiwe kituo cha afya.
Tutajenga na Tunaweza kujenga, mawe tunayo, matofali tunayo. Kwa hiyo hiki kitu ni kitu ambacho tunaweza tukakifanya kwa muda mfupi na kikawezekana.
Mpaka sasa tunashukuru sana, endapo serikali pamoja na wilaya tutakuwa pamoja kwa kusaidiana, na sisi hapa tutajisikia vizuri kwa nguvu zetu, tunajitoa mpaka sasa.
Tutaendelea kujitoa kwa namna hiyo ya kipekee kadiri ambavyo tutaendelea kujaliwa, lakini sisi tu peke yetu tunaamini hatutoshi. Tunaamini wapo wanamwayaya wengi wengi sana wanaoishi Kigoma hii mjini, nje ya Kigoma kwa maana ya Tabora, Morogoro, Dodoma, Katavi na mikoa mingine. Kwa hiyo hao wakiweza kuguswa kama sisi ambavyo tumeguswa, hakika tunaweza kujiletea maendeleo kwenye kijiji chetu na kata yetu na wilaya nzima ya Buhigwe kwa ujumla.
Moja na mshikamano miongoni mwa wanakijiji hiki cha Mwayaya zikamuinua mkuu wa wilaya ya Buhigwe Kanali Michael Ngayalina kutoa neno.
Hii zahanati hii ndani ya mwaka huu kwa nguvu zetu wenyewe tuanze ujenzi, lakini serikali yetu tukianza na halmashauri na serikali kuu, ninajua itatuunga mkono.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Naibu Waziri wa Maji Jumaa Aweso amewavua nyadhifa zao kaimu meneja wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilaya ya Busega Mohamed Saidi na msimamizi wa mradi wa Lamadi Felix Mabagala kwa kushindwa kusimamia mradi wa maji uliogharimu kiasi cha shilingi bilioni 12.8. Akizungumza mkoani Simiyu, Aweso amesema amefanya maamuzi hayo kufuatia malalamiko ya wananchi juu ya changamoto ya mradi huo wa maji ambao umeshindwa kutosheleza mahitaji yao. Taarifa zaidi huyu hapa Pasco Michael.
Naibu Waziri wa Maji Jumaa Aweso mara baada ya kuzungumza na wananchi wa kata ya Lamadi katika mkutano wa hadhara ambao umelenga kutoa malalamiko yao kuhusiana na mradi huo kutotoa maji na kulazimika kuyatembelea baadhi ya maeneo ili kujiridhisha kile kilicholalamikiwa na wananchi. Aweso anabainisha kasoro kadha wa kadha na kisha anatoa maagizo kwa mkandarasi.
Tumeona changamoto, tutakuwa na timu hapa ambayo itabainisha zile zote tulizoziona zirekebishwe na mkandarasi kwa fedha zake. Sisi serikali hatutotoa hata shilingi.
Anaweza kulikubali, anaweza tukamoja.
Sio anaweza kulikubali, ni lazima afanye hivyo.
Je, hatua gani zimechukuliwa kwa wahandisi wa maji wilaya Busega na wahandisi wa shauri?
Yule mtumishi wetu yule bonge yule nani anaitwa? Michael. Mumbane vizuri tu, atawaeleza mambo mengi sana. Lakini kuna mwingine anaitwa Daniel, hayupo. Aitwe, mumkamate na mumbane vizuri tu, ataeleza mianya yote wanaofanya kuweza kuvipata hivi vifaa na kuvihujumu. Lakini lingine ambalo la msingi kabisa, yeye bwana Daniel, mimi nafikiri ili tuweze kusaidia hapa Lamadi, wale wote ambao ni watumishi wa RUWASA hapa Lamadi wote waondolewe. Tunamwagiza mkurugenzi wa RUWASA wote hapa wa RUWASA hapa wote waondoke. Hatuwezi tukawa na watu wapuuzi kiasi hichi ambao wanatuhujumu sisi. Na uzuri yupo hapa mtu wa RUWASA wa taifa, mfanye haraka namna ya kutuletea watu ambao wataweza kusaidia mradi huu katika kuendesha na kuweza kuwasaidia watu waweze kupata huduma ya maji. Lakini usijui huyu bwana na huyu bwana wachukueni, kwa sababu sisi fedha hawa tumekishawalipa, wanatakiwa wasimamie mradi vizuri ili watu wa hapa waweze kupata huduma ya maji. Lakini waombe sana wahandisi wetu pamoja na makandarasi, vipo vya kuchezea. Ukitaka kuchezea, chezea nywele zako.
Mbunge wa jimbo la Busega Dr. Raphael Chegeni ameshukuru ujio wa naibu waziri wa maji na kuweza kusikiliza kilichokuwa kikilalamikiwa na wananchi.
Kia kilio cha wanalamadi, na kilio hiki hawakulia kwa sababu ya kutaka kumsingizia mtu au kumsema mtu. Wamelia kwa sababu wanahitaji huduma ya maji kama ilivyo kwenye sera zetu za Chama cha Mapinduzi, kwamba kila mwananchi apate huduma ya maji safi na salama. Na kufahamu, niliongea na wewe, niliongea na waziri wako, akasema mimi sitakuja, lakini namtuma naibu wangu ambaye ni Jembe.
Kutoka Busega mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Na tuhitimishe na taarifa hii kutoka huko mkoani Njombe. Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga ameagiza ifikapo Juni 30 mwaka huu ujenzi wa maghala na vihenge vya kisasa vya kuhifadhia mazao ya nafaka unaofanywa na Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA kanda ya Makambako mkoani Njombe uwe umekamilika. Akizungumza katika ziara ya kikazi mkoani Njombe, Waziri Hasunga amesema kukamilika kwa vihenga na maghala hayo kutaokoa mahindi kupata sumu kuvu ambayo ni hatari kwa afya ya walaji. Taarifa zaidi huyu hapa Tatu Abdallah.
Changamoto iliyosababisha mahindi kukosa soko katika msimu wa kilimo wa mwaka 2018-2019 ni pamoja na ubora mdogo wa zao hilo uliotokana na uhifadhi duni. Katika kuhakikisha hilo halijirudii, serikali imeanza ujenzi wa maghala na vihenga vya kisasa katika mikoa ya Njombe, Rukwa, Ruvuma, Manyara, Dodoma na Katavi, ambapo Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga amekagua ujenzi huo unaosimamiwa na Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA kanda Makambako hapa mkoani Njombe na kushuhudia ujenzi ukiendelea. Tishio la sumu kuvu na hali ya hewa ya mkoa huu imemlazimu waziri kutoa neno kwa wakandarasi wa mradi huo.
Mazao mengi yamekuwa yakivunwa, baada ya kuvunwa yamekuwa yakipotea. Hasara kubwa sana imekuwa ikijitokeza. Tuna imani hii miradi ikikamilika, vihenge vyote vikijengwa na maghala yote yakijengwa, tutakuwa tumepunguza kwa kiwango kikubwa sana cha upungufu wa maghala ambao ulikuwepo, lakini tutakuwa tumeingia kwenye kuwa na maghala ya kisasa. Kwenye maghala haya hatutakuwa na shida tena kuyakataa mahindi kwamba yana unyevunyevu mkubwa.
Mradi wa umwagiliaji wa kijiji cha Itipingi wilaya Njombe uliojengwa kwa gharama ya shilingi milioni 400 ni miongoni mwa miradi iliyoonekana kusimamiwa vizuri na kuleta matokeo chanya kwa wananchi.
Na nyinyi hii miundombinu muisimamie vizuri. Bahati nzuri katika mfereji niliyopita hapa sijaona palipoharibika, nimeona mnautunza. Kazi yenu ni kuutunza, sio muharibu alafu muweze kusema serikali jitutengenezee. Ni kazi yenu nyinyi.
Wananchi wanaonufaika na mradi huo wamesema changamoto inayowakabili ni uchakavu wa barabara, hali inayokwamisha usafirishaji wa mazao yao.
Kulingana na hafifu ya ubichi, unaweza ukakuta unapata nusu guta au guta ndio unapakia, lakini saizi manufaa ambayo nimeona, nimepakia kenda ambayo ni tani moja na kubakia mzigo shambani, na siku ya pili yake nikarudia kwa guta.
Kwa hiyo nimefanikiwa vizuri, nimejenga, ninasomesha vizuri na hali yangu inakuwa nzuri kulingana na mfereji mliotujengea.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Naam, taarifa yake Tatu Abdallah inahitimisha habari za kitaifa awamu ya pili na ya mwisho. Hii ni Jambo Tanzania.
Tafakuri baada ya habari.
Ama kweli aliyezoea kutenda maovu ni muovu tu, kwani hata ukimdhibiti ndani ya chupa bado muovu kama huyo atatua nje kidole chake cha shahada ili kujionyesha kwamba nipo hapa jamani. Na hiyo ndiyo hulka ya mtenda maovu ilivyo. Kwa muda mrefu, miaka nenda rudi, hapa nchini jitihada mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa na serikali, taasisi na watu binafsi ili kukabiliana na hatimaye kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na hususan ule wa ukeketaji wa wasichana. Ukeketaji ambao madhara yake ni mengi na yasiyopimika, na ndio maana ukatili huo unapigwa vita hata kimataifa. Ndiyo, athari za ukeketaji kwa wasichana ni nyingi. Ukeketaji sio tu husababisha upotevu wa damu nyingi wakati wa zoezi lenyewe, lakini ukatili huo husababisha maradhi mengi ya kuambukiza ikiwemo ukimwi. Na isitoshe, tendo hilo la kikatili humsababishia mwathirika kubaki na kovu la maisha, kovu ambalo linaweza likasababisha kifo wakati wa kujifungua kwake kutokana na kupoteza damu nyingi. Ndiyo maana tunasema ukeketaji ni ukatili unaostahili kupingwa na kupigwa vita popote na kwa watu wote. Sasa taarifa za hivi karibuni zinasema kwamba baada ya kubanwa kisheria na kijamii, baadhi ya wakeketaji au mangariba wameamua kubadili mbinu zao ili kuendeleza ukatili wao huo.
Mosi, tunaambiwa kwamba badala ya kuwakeketa wasichana tu, mangariba hao hivi sasa wanathubutu hata kuwakeketa watoto wachanga wa kike wenye umri wa miezi 9 ili kuficha ufedhuli wao huo. Lakini kama hilo halitoshi, sasa mangariba hao wamebadili muda wa kukeketa. Zoezi hilo hivi sasa linafanyika mwezi huu wa Januari badala ya mwezi Disemba kama ilivyozoeleka hapo awali, ili kuyaficha maovu yao. Na matokeo ya ukatili huo hivi sasa, baadhi ya wasichana kwenye maeneo husika huyakimbia makazi yao na kwenda kwenye makazi salama ili kuziepuka adha na athari zinazosababishwa na wakeketaji. Na hii ina maana kwamba masikini wasichana hao japo kwa muda wataikosa hata haki yao ya kuipata elimu. Lo, jamani. Sasa ni hivi, hebu tuwe wa kweli jamani, kwa kulitakia mema taifa hili, kwa uzalendo wa taifa hili, hebu tuzingatie na tuziangalie sheria zetu zinazohusu kosa hilo la ukeketaji, na kama bado haziwabani, kwa nini basi tusiziongeze makali ili kuboresha na kurejesha utu na heshima ya mwanamke? Lakini sanjari na hilo, wananchi nao wanaolitakia mema taifa hili watoe taarifa zitakazozisaidia vyombo vya usalama ili kuwafichua wale wote wanaoendekeza na kuendeleza ukatili wa ukeketaji. Na tunasema hivi kwa sababu katika kutekeleza uovu wao sasa wameanza kubadili mbinu. Kwa pamoja tunaweza kuondokana na vitendo vya kikatili vya ukeketaji.
Na hiyo ndiyo tafakuri yetu ya leo.
Nchi yetu imebarikiwa. Hivi ni vya kwetu tu, havipo mahali pengine. Hakika vinavutia. Huu ni utajiri wetu. Haya yote ni fahari yetu. Tumekukusanyia haya yote, tumekuwekea pamoja katika channel moja. Hapa hautakosa kitu. Ni Tanzania Safari Channel. Utalii wetu, fahari ya Tanzania.
Kwa machozi na jasho, tukaze na mwendo, tuiwaze kesho ya ndugu zetu wadogo. Nchi yetu ni urithi wetu.
Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Tanzania ya maendeleo, Tanzania ya watu, Tanzania isiyo na ubaguzi, Tanzania inayoleta maendeleo kwa watu wote.
Nitaitunza.